Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, naona hapa komenti za watu kwa Elizabeth Michael zimekuwa ni nyingi kwelikweli baada ya Elizabeth Michael au Lulu kuwa amemposti mme wake, kama tunavyofahamu kwamba leo ni siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, so akaamua kumposti hapa akiwa amebeba mtoto wake, mtoto wake wa kwanza kwa Elizabeth Michael, kwa sababu ana watoto wengine na anaitwa Genesis, au sio?
Okay. Mm. Mm. Sawa sawa. Elizabeth Michael. Mm. Yep. Mm.
Sasa tuangalie hapo video kwa haraka haraka hapo. So kama ambavyo tumetoka kuangalia video, Elizabeth Michael akaja akasema happy birthday hubby au husband MAJIZZO. Akaja na kusema kwamba namwomba Mwenyezi Mungu aendelee kukupa afya na uzima, ajali ya nije kushuhudia siku wewe pamoja na G mnakaa na kuniomba niwapishe, mna maongezi ya kiume. Nitafurahi sana jamani, nitamshukuru sana Mwenyezi Mungu, nitawaonea wivu sana, na la muhimu zaidi nitagoma, sitawapisha. Itabidi mnione na mimi ni kama mwanaume mwenzenu, alafu tuongee mani to meni hapo, na maana kwamba mani ni mimi na meni ni nyie. Akasema Mungu alijua nimeishiwa zawadi za kukupa, jini zawadi yangu kwako mwaka huu. Sema amen, shift ziendelee.
Okay.
Baada ya kusema vile, bwana Wolper akaja akaweka emoji za kucheka na kuweka emoji za pambe tu.
Sawa sawa. Anafurahia pia. Mm.
Hao wote mwaka huu watoto wao kwanza wanakaribiana karibiana kulingana.
Sasa hivi ya distance zero zero, yani wanalingana tu.
Hivi mimi mama nilizaliwa mwaka gani? Kwani mtoto wa Elizabeth Michael amezaliwa mwaka gani? Alikuwa anakuzidi mwaka mmoja. Hapo tumeshazeka.
Mm.
Hapo Wolper hana kumbukumbu tena.
Mm. Ah, we.
Kashazeka.
Ah, wazazi waga wasahau. Wazazi waga wasahau. Wanaweza kambia wazazi wale ambao unajua zamani walikuwa unakuta mzee hajaenda shule, ila anachokifanya anakumbuka matukio.
Mbona wazazi wa zamani, wale wazee wa zamani hawajui miaka yao?
Nilimzaa kipindi cha utawala wa Mama Samia. Ah, ilikuwa ni mwaka gani? Wana trace, wanaanza kuangalia ilikuwa ni mwaka gani. Lakini kwa sababu asili kidogo shule zipo, mtu anakuwa anakumbuka. Anakuwa anakumbuka, kipindi kile tunago na Diamond anaenda kwenye matuzo ya BT, ilikuwa mwaka gani? Kampeni ikawa ni nyingi, nini asichaguliwe mara wanasema ai, mwaka fulani tu hapo, wanakuwa nakumbuka. Sasa hivi kidogo kumbukumbu zitakuwa ni mapema sana mtu kuelewa.
Huyu hasa kwamba Wolper, wewe si umeamua kuoa, mwenzako ameolewa.
Kashfa hizi.
Hilo tusi kubwa hivyo eti.
Si aliambiwa toka kwenye kipindi kile amemvisha pete ya uchumba, alisema kwamba ile pete sikaigharamia yeye mwenyewe, kwa maana yake ndo kaoa na si
Wewe kwani ile pete ya kununua nani?
hivi au kuwepo eh? Ah, sasa kuna umeruka vipindi vingi sana hapo. Nataka lecture zirudie nyuma. Wale ingia darasani. Jitahidi sana kufuatia vipindi.
Wewe ali nani alinunua pete?
Walivyokuwa na dai na Yesu akaja akaelezea akasema kwamba kuna watu wanasema kwamba mimi nimejinunulia pete, mimi akasema nilikuwa sijui chochote na ilikuwa ni surprise tu ni nini. Lakini anamwambia kwamba hiyo pete inasemekana umenunua wewe kwa pesa yako na ukampa na ulikuwa unajua event ipo, vitu kama vile. Kwa ndio maana anasema kwamba mwenzako ameolewa wewe umeoa. Hatari sana, mambo ni mengi mjini, kwamba Wolper anaitaka ndoa kwa lazima.
Aisee, nimesikitika sana.
Hiyo ishapita hiyo, tushasahau.
Aisee. Wewe umeingia saa kwamba kwani wewe umekatazwa kuoa? Oa na wewe kama unaweza. Wameingia saa kwamba happy birthday Daddy G, roho ya Elizabeth Michael. Kwa saa kwamba sema caption nimeipenda sana. Hadi mimi nawaombea hivyo hivyo. Amen kwa sote.
Okay.
Wameingia saa kwamba yani familia yenye utani na furaha ni nzuri mno. Kuna watu wanaume zetu hawajui utani, muda wote wapo very serious. Bwana wakiingia tu hivi watoto wote kwenda chumbani.
Nakimbia sambaa kama panya. Sambaa kama panya umekutwa wanakula mtama. Of course kuna familia mamage maji ya kuoga hapo. Yaani mwanaume yuko busy yani hapo. Mbona upeleke maji ya kuoga? Yaani mwanaume yuko serious tu yani mpaka watoto wewe Juma, yuko wapi?
Hakuna kucheka, hakuna nini.
Shuleni umeandika nini leo? Daftari ziko wapi? Kwa hiyo yani mtoto anakuwa na yani hana amani ile sauti kwanza ya baba. Afrika huyo wa hivyo akiendaga mtaani unakuta hata anakamchepuka.
Linacheka kweli.
Akienda hata kama akamchepuka nampeleka. Alafu sauti inabadilika. Akiwa mtaani kule sasa mbona nifanyie hivyo jamani? Lakini akija nyumbani Kocha, kuna mpaka sasa hujavisha. Sauti nzito yani, sema namna gani huyu mzee, eh? Kwa hiyo hivyo unakuta hamna hata amani ndani.
Mtu mmoja bana, siku moja jamaa wangu ananiambia walikuwa nasafiri naye kwenye gari. Sasa yule jamaa akaanza kumkoromea konda.
Okay.
Jamaa na base kweli kweli, alafu jamaa amejaza. Yule konda akamwambia kitu kimoja tu. Unakuta we brother unanikoromea mimi hapa niko kazini kwangu, lakini nyumbani kwako unakuta unapigwa hata na mume wako. Na nalio unapigwa hata na mke wako.
Mke wake.
Yule jamaa wanasema alinama kwenye kochi mazima mpaka wakafika anakoenda.
Yeah, alikumbuka maumivu yalikuwa anayoyapitia nyumbani.
Watu wakasema namna gani huyu?
Yeah, kabisa. Sasa huyu jamaa alikuwa maanake baada ya kuambiwa hivyo sema ameguswa. Umejuaje huyu dogo ni mchawi ni nini? Makonda kwa ni wachawi nyewe Makonda.
Kwa hiyo unakuta kuna wanaume wako hivyo mara mbili.
Wengi sana, wengi sana.
Mtaani anakuwa mkorofi, anapigwa na mke wake.
Alafu huku nyumbani anapelekwa.
Au ndani anakuwa mkorofi.
Mtaani kule mpole kama nini. Kwa hiyo ndo hivyo. Anapelekwa.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema sisi tunaozaa na wanaume za watu tuna comment wapi jamani tukiona vitu kama hivi?
Hao ni timu Zari. Timu Zari wanampiga dongo Hamisa Mobetto kwamba sisi tunaozaa na ume za watu.
Sawa.
Hamisa Mobetto kazaa na Majizo. Sasa wana comment wapi? Timu Zari wanafiki sana, wanazurura zurura hivi hivi kama tiara. Namna gani hapa? Hatari sana.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba mashallah, mtoto ana afya, Allah kukuzie vyema. Kwa saa kwamba amen, Mungu amtunze kwa kweli. Kwa saa kwamba jamani, this love is so beautiful. Kwa saa kwamba hii caption mimi hoi Lulu, happy birthday G. Mwingine anasema kwamba happy birthday baba G. Kwa saa kwamba amen amen. Kwenye hiyo man to man nimekubali. Kwa saa kwamba mashallah, Allah kukuzie mpenzi. Mwingine anasema kwamba happy birthday shemu wangu. Kwa saa kwamba mtu na dadi yake wenye wivu wajinyonge, happy birthday to him. Kwa saa kwamba happy birthday to him. Shifti inapendeza sana. Kwa saa kwamba caption tamu sana. Kwa saa kwamba Mungu akutunzie mumeo. Happy birthday shemeji wa taifa. Namna gani?
Shemeji wa taifa? Kila mtu ana shemeji yake bana. Shemeji wa taifa ni kiaje yani?
Si huyu manake ni dadake au mdogo wake Lulu.
Inakuwaje? Okay.
Kwa hiyo sasa huyu nanili Majizo kwake ni shemeji. Kwa sababu huyu ni mwanamke.
Okay. Kwa ndo ni shemeji wa taifa.
Kwa sasa yeye Majizo anamchukulia kama shemeji wa taifa.
Shemeji yake. Haya. Au asivyokuwa star tu ukapata ukaoa mwanamke star pia huo unakuwa ni shemeji kwa sababu unakuwa unajulikana. Okay, inaweza kuwa point pia kwamba nani asiyemjua Elizabeth Michael ni mke wa Majizo. Kwa hiyo Majizo kama ni sisi tu atakuwa ni shemeji yetu.
Sasa kwamba happy birthday shemeji Rotimi wa Tanzania.
Rotimi anajichukulia sifa.
Acha.
Namna gani Rotimi una trend hivi Tanzania wakati wewe ni Nigeria unaishi South Africa? Anaishi Marekani.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.